Ai.
Hey. Hii madawa mbona inanichanganya kidogo? Ah, aro Kinuthia. Na ndio nilikuwa nakwambia ujaribu uuze chuma peke yake kwa hardware. Maneno ya kutusupply madawa uachane nayo. Kinuthia, kwa sababu naangalia hapa kwa hizi container ulileta. Na, nani aliweka Viagra kwa container ya Panadol? Saa hii wagonjwa wanapata shida sana. Yes, tunawapatia Viagra tukidhani ni Panadol. Hata P2 mliweka kwa container ya nini ya Piriton. Hii hospitali tutaanza kuchukua madawa kwingine. Itabidi saa hii tuchukue tu kwingine kwa sababu ni kama hauko serious. Utafuga hardware ama kusupply madawa ndio concentrate kwa moja. Okay, Kinuthia. Nitaangalia hiyo maneno.
Ninakufa.
Unakufa? We, nurse, hukuonyesha hawa mosha liko hapo kando?
Daktari, huyu ni mgonjwa asikii vizuri, tafadhali.
Watu wanakufa, kuna moshari hapo.
Tafadhali, asikii vizuri.
Kuna moshari hapo kando.
Tafadhali.
Hasikii vizuri?
Nisaidie.
Tafadhali.
So akuvi hapa tuna admit wagonjwa tu.
Tafadhali msaidie, asikii vizuri.
We, hebu kaa chini, kaa hapa chini. Kaa hapa chini. Songa hivi baridi, unaona upepo ikuje, tunapumua na upepo ya nje. Msichana, habari yako? Itika na nguvu, itika na nguvu. Huyu ni baba yako? Ni nani? Boyfriend. Huyu ni boyfriend? Hii. Okay, huyu ni boyfriend. Unaitwaje umesema?
Doreen.
Unaitwa okay. Unajua hiyo majina vile inaendaga. Alright. Wewe umesema ndio boyfriend?
Ndio daktari.
Na wewe ni boyfriend kwe? Ukiangalia wewe ni boy. Hey. Okay, umesema wewe ni Doli. Na unakaa Roysambu, si ndio? Si unakaa Roysambu? Hiyo kiburi ungepeleka kwa mganga, daktari akikuuliza maneno unajibu. Wewe unakaa Roysambu, najua. Dolini wa Roysambu. Dolini wa Roysambu. Hey. Umesema ni wapi unasikia vibaya? Wapi tumbo? Okay, unasikia vibaya tumbo. Soga hapo.
Si mimi ndo mgonjwa.
Najua wewe ndio mgonjwa. Najua, I know what I'm saying. Hey. Hey. Mzee uko na Probox, si ndio?
Ndio.
Uko na Probox, najua. Nimesikia, si nimesikia. Nimepima nikasikia. Unakaa unaitwa Michael, si ndio?
Ya, ndio daktari.
Unaitwa Michael. Najua. Michael hawanaka kitu lakini wanapenda maneno ya wasichana wadogo. Eh? Unakaa unaitwa Michael na kujua. Na nimeona watu wanaitwa Michael wanakuaga na Probox, hawanaga kitu, wasichana wanapenda ni wa Roysambu, najua. Sasa umesema tumbo inakuuma. Tumbo, si ndio? Najua huyu amekupatia mimba na ni mimba ya kamutu kazee. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ni ukweli?
Sasa nitakupima maneno ya wazee, hiyo tunapimaga mimba mzee. Unajua mimba kama ni mzee, mimba, tulia, mimba.
Niko na mimba?
Kwanza sio mimba ya kawaida, mimba ya mtu mzee. Alafu tunapima na ujinga.
Ni ukweli?
Tunapima na ujinga.
Tuona acha
Hey.
Kwani ulinini?
Wacha alinini, alinini. Alinini. Ukipenda kutembea na wazee, Tutakupima na kaswende. Unajua wazee wanatembea na kaswende siku hizi. Wanatembea na kaswende na tutakupima mzee, lakini huna kitu. Unakaa huna kitu. Unaona mzee kama wewe umevaa ovyo ovyo jaketi. Wazee wanakuanga watu wa heshima sana. Kama umeamua kuwa sponsor, heshima gani?
Huyu ako na heshima.
Mtu amevaa kijaketi kinakaa namna hii. Eh? Hey. Tutakupima sasa ujinga, mimba, mzee. Tutakupima na kaswende. Tutakupima na tukupime nini ingine? Tutakupima na diabetes kwa sababu ukitembea na wazee unakuwa na diabetes.
Niko na hizo zote. Si mzee.
Unakuwa na arthritis. Huyu ni mzee, unaona ni kijana?
Ni pesa, pesa ndio ime.
Ndio maana tutakupima ujinga. Hapo nimeinsist tutakupima ujinga. Na nini ingine tutakupima na arthritis. Arthritis, magonjwa ya wazee wote. Tutakupima na sugar,
Eh.
sukari. Tutakupima na sugar. Unaona baking yako na chumvi zinaenda juu kabisa. Haziwezi. Hizo ni chini kidogo. A pressure. Taya pressure tutakupima. Sawa. Sasa hii mzee utakuja ulale hapa kidogo. Unajua wazee hapa tunawashughulikia kabisa. Wazee ulale upumzike kidogo.
Huyu ako sawa.
Najua hayuko sawa. Hayuko sawa. Najua maneno ya wazee. Kwanza wewe unaweza enda nyumbani tukimpima ile magonjwa ako nayo tutajua uko nayo.
Ai. Si mimi ndio mgonjwa.
Sasa utanifuza kazi yako, itabidi muende kwa hospitali nyingine kwa sababu huku ni kama mmekuja kunifuza kazi. We nurse, onyesha hawa penye wanatokea nyinyi. We unaweza jaribu kwingine kwa sababu huku ni kama hatuelewani.
Msaidie daktari tafadhali.
Ah, haiwezekani, nimesema siwezi. Nimesema siwezi.
Huyu hata ni kama sasa kama anasema niko na mimba na sina.
Unaona hii kiburi? Hii kiburi.
Mimba sasa iko wapi?
Huyu ndio maana hapendi vijana. Una kijana mdogo mzee? Ni kutembea tu na watoto. Unaona kiburi yako na.
Huyu ni kama ajui.
Unaona ukiwa mtoto mdogo unatembea na wazee, unaanza kukua na kiburi, unadhani wewe ni mzee.
Huyu si mzee, huyu ako na pesa.
Toka. Toka. Wewe kaswende itakuua ukitembea na wazee. Na kaswende mzee haitibikaji.
Twende.
Eh.